Mheshimiwa Mwita Mwikobe Waitara atafuatiwa na Mheshimiwa Jacob Priscus Tarimo. Mheshimiwa Aida Khenani ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi. Mheshimiwa Spika, leo waheshimiwa wabunge wanafanya kazi ya kikatiba, lakini vile vile nimepata message nyingi kutoka kwa watu wa Tarime na mkoa wa Mara. Naomba sasa wasikilize maelekezo ya chifu. La kwanza, Mheshimiwa Spika, la kwanza ni kwamba haya ni makubaliano kati ya Tanzania na Dubai kwenye mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kutakuwa na nafasi ya serikali kutengeneza mikataba midogo midogo kulingana na eneo mahususi na masharti yake. Hili ni vizuri likaeleweka sana. Lakini Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili. Kitendo cha Watanzania kuwa na wasiwasi na hofu ni jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais amesikia, serikali imesikia, wabunge wamesikia, chama kimesikia, wataalamu wamesikia, watazingatia yote ili katika utekelezaji wa mikataba hiyo hofu ya Watanzania kapate matibabu ya kudumu na mwisho wa siku nchi iweze kupata manufaa ambayo tunatarajia. Lakini vile vile yako mambo ya msingi tu. Mtu mmoja akaniambia mnauza bandari, hata ardhi watachukua. Kwenye ibara ya 8 imezungumza namna ambavyo ardhi itatumika, imejibiwa hiyo hoja. Lakini pia imezungumza habari ya ajira, imezungumza ibara ya 13 local content, wazao watapata ajira, maboresho, mafundisho, na huyu mwekezaji akitoka lazima aache utaalamu katika nchi yetu. Lakini pia umezungumza hoja ya kwamba mikataba ya ivunjwe, ibara ya 23(4), unarudi ibara ya 20 inaeleza utaratibu utakaotumika namna kuondoa migogoro hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi hii ni awamu ya pili bungeni hapa, sijawahi kujadili azimio lolote likiwa na mkataba wa wazi kama hivi. Mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Leo kila mbunge anasimama hapa anachangia akiwa na mkataba kifungu kwa kifungu. Tunajiridhisha, haikuwahi kutokea. Sasa nauliza ambao analalamika hapa, hivi nani amewahi kuona mkataba wa ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam Morogoro? Umeona? Kutoka Morogoro Dodoma, umeona? Umeona? Kwani mjaona? Nani ameona mkataba ule wa Tanzania Dar es Salaam daraja? Umeona? Mmeona mkataba kule wa Kigongo Busisi? Umeona? Umeona mkataba wa Ubora Mwalimu Nyerere? Umeona? Maana yake Mheshimiwa Rais anataka uwazi katika jambo hili. Ameruhusu Watanzania wajadili, watoe maoni na yupo tayari kufanya maboresho. Hata hapa tulipo anaangalia mijadala ya ubunge wake, anasoma kwenye mitandao, ataifanyia kazi vizuri ili Watanzania waweze kunufaika kwa ujumla wake. Hii ni kwa mara ya kwanza kupata nafasi muhimu sana kujadiliana. Lakini mimi nimekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye atapinga uwekezaji katika bandari zetu zote. Hakuna atakayepinga. Cha muhimu ni kwamba kama tunawekeza, tunawekeza wapi, kitu gani, tunapata nini, maslahi mapana ya nchi yetu. Hiyo ni muhimu sana. Na ni kweli kwamba tumezidiwa sana na wenzetu kiutaaluma na teknolojia. Tunataka wenye uwezo waje kuwekeza, ni sisi wa Tanzania na wataalamu wenye nafasi kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanazingatiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye kitabu chetu cha uongozi wetu na hatima ya Tanzania ukurasa wa 3, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika waliungana na kuwa nchi moja, na kwa hiyo ni taifa moja. Lakini pia kwenye kitabu cha historia, sisi ni wajukuu wa Mwalimu Nyerere, lazima tuwakumbushe watu mambo haya. Ukisoma kitabu cha Mwalimu Nyerere historia yake, wakati anazungumza anataja misingi ya Chama cha Mapinduzi. CCM ni chama cha wanyonge chenye kupigania vita ya ubepari na unyonyaji, lakini binadamu wote ni sawa, hakuna ubaguzi wa kidini, kikabila na jinsia, lakini kudumisha kutetea muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na Mwalimu alisema kwamba yeyote atakayetaka kuvunja muungano hatakomea hapo, ataendelea kuwagawanya watu kwa misingi ya ubara na Uzanzibari, Uzanzibari na Upemba na kuendelea. Unaweza kusema Ukuria, Uchaga, Umakonde, Umatingo na kuendelea. Lakini nini hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia ndo rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Tulimpa heshima baba wa taifa, akaitwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninapendekeza huyu aitwe mama wa taifa kama ambavyo tulimpa Mheshimiwa Mwalimu Nyerere hiyo heshima. Lakini jambo la pili ni mama ambaye alipoingia madarakani aliahidi kwamba kazi itaendelea na kazi inaendelea. Lakini rais aliahidi kwamba hakuna kitakachosimama na hakuna kimesimama.
Sasa lakini Mheshimiwa Rais huyu kwa huruma yake alimkuta mtu yupo gerezani akamtoa, akaenda akala pale Ikulu akakaa naye. Lakini huyu ameruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Mama huyu pia ametoa ruzuku, anafanya siasa leo. Lakini mimi ningekubaliana na ndugu yangu yule kama angekosoa vifungu kwenye mswada huo au kwenye makubaliano hayo. Kitendo cha kusema kwamba Mheshimiwa Rais kwa sababu ni Mzanzibari anauza bandari ya Dar es Salaam, na ndugu Profesa Mnyaa Mbarawa kwa sababu ni Mpemba, ni Mzanzibari, anauza bandari na mali ya Watanganyika. Mheshimiwa Mbowe amemkosea sana Mheshimiwa Rais, amewakosea sana Watanzania, na Mheshimiwa Mbowe anapaswa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa kudhalilisha, lakini kuleta dalili mbaya za kugawanya taifa hili. Hatuwezi kujadili hoja za msingi za Tanzania kwa misingi tulipotokea. Profesa Kitila amesema amekuwa mbunge wa Ubungo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa pale Kivule Dar es Salaam. Nimekuwa mbunge wa Dar es Salaam. Hata Mlimani nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina Watanzania wote na watu kutoka nje. Wangeniuliza mimi ni Mkuria kutoka Kangaliani, singepata fursa hiyo. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, kitendo hivi viongozi wa nchi hii lazima tukichukulia hatua kwenye vyama vya siasa. Kwenye sheria yetu Political Parties Act inataja mahususi kwamba chama cha siasa lazima kionyeshe ibara mahususi ambayo italinda muungano wetu. Kama tutaruhusu mijadala ya design hii ya kuanza kubagua, ukimsema rais wa nchi umesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie Watanzania, wanachama, viongozi, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kukaa kimya kwa mambo kama haya. Tunataka watu walete hoja za msingi, watujengee hoja, watukosoe, na rais mwenyewe ameshasema akosolewe kwa hoja. Tena amesema wakifanya mikutano yao, wakisema ya kwao, rais ametuzuia tukienda tutoe hoja, tusitukane.
Taarifa.
Mheshimiwa Rais, nataka niwaombe wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hii ni dalili nzuri kwamba watu hawa hawawezi kupewa nchi, wametuonyesha wenyewe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rais ajiandae 2025 30, njia iko wazi, abebe msalaba huu. Sisi tunamwamini, na wanawake wanaweza na chenji na baki. Wanawake wanaweza na chenji na baki. Tunataka tumpe heshima Mheshimiwa Rais ili atoe nafasi kwa kina mama wa nchi hii. Na Mheshimiwa Spika, wewe ni mwanamama wa Tanzania, tunakuamini, wabunge tunakuamini. Hauwezi kuleta mkataba hapa ambao ni ovyo. Wewe ni akili msomi, daktari wa falsafa, PhD ya sheria, haiwezekani. Kwa hiyo wasione kwamba sisi wabunge wa CCM hatuna akili, si kweli. Tunajua sana hiyo kazi ambayo wanafanya kwenye mitandao, hayo mambo ambayo wanapotosha. Mheshimiwa Spika, tuna uwezo mkubwa kuliko wao. Na Mheshimiwa Rais, katika jambo hili hatuache tushughulike na watu kidogo. Tulikuwa tumepoa, tushughulike nao kidogo, tunaweza kufanya ambayo wanafanya zaidi ya hayo.
Sekunde 30, malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, nataka niwaambie watu wa Tarime, mama huyu rais ndio amesema mgogoro kule utaisha wa hifadhi fidia ya Nyamongo. Mama huyu ndo amesema pale leo kulikuwa na viongozi wa ajabu ajabu, ametuondolea. Mama huyu ameahidi miradi mikubwa ya nchi. Mama huyu ndo amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndo amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndo ameahidi zile ambulance. Tunapoongeza mapato ya bandari, maana yake madarasa yatajengwa, vijana watapata ajira, na mradi wa maji kutoka Rorya, Tarime, Nyamwaga, Nyamongo utakamilika. Hizi ndio pesa ambazo zimekuja Mheshimiwa Spika. Baada ya kuyasema hayo, watu wa Tarime, watu wa Mara na Watanzania waelewe, wabunge wa CCM wanaunga mkono mambo ya msingi, na hapa tunamunga Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Asante sana.
Na la mwisho nataka niwaambie Watanzania, haiwezekani mbunge wa Chama cha Mapinduzi uje ukae humu ndani upinge hoja ya Mama Samia, utakuwa hujitaki.
Mheshimiwa Waitara, asante sana.
Ukitaka kutupinga toka nje, tafuta chama kingine. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, ni hoja ya Mama Samia, lazima tumunge mkono, iwe mvua iwe jua. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio kwa nguvu zote, na Watanzania watuelewe, watuunge mkono, tukachape kazi.
Haya, asante sana Mheshimiwa Bunge. Sasa nilikuwa najiuliza baada ya mchango huo, na nimeona makofi watu wote tumepiga. Michango kutoka kwenu situishie hapo.
Leo mambo yalikuwa mengi kidogo. Lakini naona hoja imeungwa mkono. Aya, asanteni sana. Sasa.